Kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya,
tuonane bandarini kule,
tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu. Yesu wetu anapotungoja.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele.
Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane.
Pindi tokea Bukavu tulikuwa mumisa ilisomeka juu ya kusindikiza mama yetu, dada yetu, mtoto wetu. Kwa saa hii kwa padri watafanya ibada kwa gisi ya kuweza kusindikiza mwili wa mama yetu. Kisha hapo tutasikiliza neno kidogo ya jamaa, tutasikia neno kidogo ya Papa Msharikishi Richard, neno kidogo ya Papa Bertin, na tutamaliza na neno ya Papa Jaboti. Kisha hapo tutawaambia mwisho kisi tunarudia Bukavu, lakini itabakia hapa kwa nyumba. Asante.
Na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwanza tutabarikia kaburi tutakamo muweka mama yetu Devote na ndugu yetu, na baada tutaendelesha na sala mbele ya pumziko. Yesu Kristu, ulipolala kaburini muda wa siku tatu, ulitakasa makaburi ya waamini wako wote. Hivi miili yetu inapozikwa humo, matumaini yetu ya ufufuko yanaongezeka. Tunakuomba kwa huruma yako umupe mtumishi wako Devote kupumzika kaburini humu kwa amani mpaka utakapomfufua na kumjalia mwanga. Wewe uliye ufufuo na uzima, umfanyizie ndugu yetu na dada yetu Devote akitazama mwanga wa uso wako aone mwanga wa milele. Wewe unayeishi na kutawala Mungu milele na milele.
Amen.
Wapumzike kwa furaha.
Wapumzike kwa furaha, ndugu na wote
Wenye kufa ndani ya Kristo wameshinda kama Yesu mwenyewe.
mauti
Mungu, wapumzike kwa furaha.
Mpenda Mungu, wapumzike kwa furaha.
Yesu ni ufufuo na uzima, anayemuamini ataishi milele. Wapumzike kwa furaha, wapumzike kwa furaha. Ametupumzika
Mungu Baba Mwenyezi, amuonee huruma.
Mungu Mwenyezi amemuita dada yetu Devote aende kwake. Sasa basi tunaweka mwili wake udongoni ili urudie udongo ule uliotwaliwa. Lakini Kristu yeye wa kwanza amefufuka katika wafu, naye atafufua mwili wetu dhaifu na kuufananisha na mwili wake mtukufu. Basi tamuweka ndugu na dada yetu Devote mikononi mwa Bwana, ili kwa mapenzi yake isiyokuwa na mipaka amupokee katika amani yake na kufufua mwili wake siku ya mwisho. Kristo aliyesema, mimi ni ufufuo na uzima, anayeniamini hata atakapokufa ataishi, naye anayeishi na kuniamini mimi hatakufa milele.
Tajibu sisi wote, Ee Bwana utusikilize.
Ee Bwana utusikilize.
Wewe uliyemlilia kwa machozi Lazaro aliyekufa, ukubali kupanguza machozi yetu.
Ee Bwana utusikilize.
Wewe uliyewafufua wafu na kuwarudishia uzima, ukubali kumjalia dada yetu Devote uzima wa milele.
Ee Bwana utusikilize.
Wewe uliyemwahidia msalabani yule mtenda maovu aliyetubu ya kwamba ataingia katika paradiso, ukubali kumpeleka dada yetu Devote huko mbinguni.
Ee Bwana utusikilize.
Ee Bwana, ukubali kumpokea katika watakatifu dada yetu Devote aliyetakaswa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu.
Ee Bwana utusikilize.
Tunakuomba ee Bwana, umhurumie marehemu mtumishi wako dada yetu Devote, na kwa kuwa alikuwa na roho ya kutimiza mapenzi yako, usimlipize dhambi zake. Hapa duniani aliungana na waamini wako katika imani ya kweli. Kwa wema wako umuunganishe sasa na kundi la malaika. Na kuomba yote kwa ajili ya Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Chiregano imetimia sasa, japo ni wakati ya uchungu mkuu, lakini sisi wa Kristo tunatumaini kumuona Mungu atakapotukusanya katika ufalme wake. Hakuna vya kusema vya mingi. Devote, uende na amani, utuombee na sisi katika jamaa mbili unazotoka tuweze kuishi na amani na mapendo katika Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala Mungu milele na milele.
Kwa jina ya jamaa kubwa ya Chiregano na Chikomola, tunapiga kwanza asanti kwa watu wote waliweza kutushiriki depuis siku tatu tulikuwa Bukavu, surtout na kutusindikiza kwa trajet mrefu mpaka hapa. Uchungu tunayo ni kubwa, sio ya kuonesha tena. Mama yetu, dada yetu, mtoto wetu anatuacha. Mujipe moyo na Mungu aendelee kutubarikia na kutuchunga. Mtoto wetu, mama yetu, shangazi yetu, Mungu akusindikize katika baraka. Watoto na acha, watoto na acha wabarikiwe, hata kama wewe hautakuwa tena pale. Asante.
Sikia neno ya mwisho ya Papa Jean Petit mume wa Mama Devote, tasema neno ya kuaga. Papa Jean Petit.
Wa baba wa padri, wa baba wazazi, wa mama wazazi, kaka wa dada wapendwa, watoto ambao tunao hapa pia, shalom.
Shalom.
Siku kama leo ni siku ya uchungu sana na sikukuu kubwa sana kwa shibote. Neno ya kwanza nitasema ni ambaye alitupatia neema ya kutanana na mama Devote, wenye hawakuweza kupata wakati ya kuishi naye. Nawaza siko na mtapa, Devote alikuwa mtu mzuri sana, mzuri mzuri sana. Nafaa naye miaka 21 ya ndoa, sikonaka hata siku moja tusikia sama tunazozana. Siku Kuona hata siku moja tunalala siku mbili yenye tuko na tatizo mina. Hata wakati na anaona kama niko na makosa anajishusha tu juu amani irudie mnyumba zetu. Na anasema kama bibi alikuwa bibi mzuri sana, kama Maina alikuwa Maina mzuri sana, bana shirikiana na sie banaonaka gisi alikuwa anazoeana na jamaa yangu sana, wazazi wa dada yangu, marafiki yangu, alikuwa anabaita basheria. Hata bankuwa hata banawazia mbaba anaweza sema aye bibi ya fulani anaweza kuwa anaita bwanake na mwenzao sheria. Mama Devote, tunafurahi sana kwa maisha ambayo alikuwa akiishi na mfano ambao anatuachia. Naambia zaidi batoto mfano ya kazi, alikuwa akipenda kazi sana, akitumika sana. Nilikuwa nafika hata mimi nalala masaini yangu mimi nalala na yako natumika tu. Anaenda mchana anafanya kazi zake za kinganga, anarudia magharibi anafanya kazi yake ya kushona ya coupe couture. Alikuwa anapenda ile kazi, sasa vile tulikuwa tukisikia na matemoignage fulani fulani ambao alikuwa bakitupatia. Alijikaza pia kuishi maisha ya simplicite. Nawaza kisi tulikuwa naona mama Devote alikuwa mtu wa kujinyangula, alikuwa mtu wa kujishusha kabisa sana na kujikaza kabisa kuishi mzuri na watu yote. Nilikuwa nikiambia watu ba benzetu ba mwa nasema hii kifo ni mlango wa rehema. Kuna watu sikukuwa tena nasalimiana nabo, inakuwa miaka hata tunakutana na mnjia tukua nasalimiana, meniona tunakumbatiana na watu ya mingi sana juu ya kifo. Na mimi nasema niona Devote tunaishi naye, siwezi kuwa hata na shaka hata kidogo. Devote iko pembeni ya Mungu sai, kwa mfuraha ya Mungu. Ni juu tu basi tunampoteza na uchungu tu yuko tutamwona tena. Mekwenyiko iko fasi pazuri, kwenyiko iko natuombea, na kila mara tuko naomba, tutakuwa tunamwomba mama Devote hata kusabaka hata kidogo. Na ambia watoto yangu ni vya nguvu sana. Gisi mulisikia tuko na batoto ine betulizala pamoya, ba binti bawili na biana bawili. Patricia iko mkubwa iko na 20 ans, Jean nani Dombeni anamfuata iko na 18 ans, Regina jana alieneza 15 ans, Jean Junior le 26 mai alieneza 10 ans. Donc mkubwa iko na 20, mloko iko na 10. Ni batoto bangali badogo, me balikuwa na neema. Mimi nasema, mimi nabambia mamenyo akuwa na neema. Mwe mnaona sura ya mamenyo. Mamenyo anakomala, bazazi balikufaka mbele, Devote njo mzigo kwabo. Akukuwa na neema ya kuishi miaka ya mingi na bazazi. Omwenye mko na souvenir ya mamenyo, mnamuona, na mko na bahati, mko na mafoto zake, mtakuwa mnashukuru sana Mungu kwa ile. Mama Devote atamwona, ameatabakia na sisi. Haende fasi, anatubakia mroho. Tutakuwa tunamwombea na atakuwa anatuombea pia fasi ambayo atakuwa anakuwa. Anatutangulia tu. Alituponyoka juu shibote hatukuona hata gisi anaenda fariki. Batoto batu hata mingi balishangala kusikia alifariki je. Siku ya tatu tulienda kumsindikiza, nimsindikiza juu ya operation, alipasha kwenda kufanya operation kidogo Hopital General. Alipasha kurudia ile ile siku, mganga alimwambia atarudia ile ile siku. Akasema anapenda alale juu abakie observation bamchunguze. Operation ilipitikanaka yote mzuri. Malheureusement nikia muona magharibi au kwa mwali ya mzuri. Ma complications zingine zikaanza, alikuwa na magonjwa zingine zenye zilikuwa zinatunziwa na ma complications zikaanza na vya kupumua vikashindikana, ambaka vile alingoya anatuacha. Nasema aksanti kwa nyinyi wote, aksanti kabisa sana. Mnaza tuko na sababu ya mingi ya ijapokuwa huzuni, sababu pia ya kufurahi. Tukiangalia gisi tulikuwa mkanisa, naangalia gisi mlitusharikia tangu hii jambo mbaya inafika, naangalia gisi tunafika hapa, unaangalia kama maisha yenye alikuwa nayo ni maisha ya kujifungua kwa baba. Na tunasema asante. Hii umoja, hii upendo yenye mnaonesha iendelee sana, iendelee sana. Muzidi kutuombea juu.
Ni vya buzito kwenda ya mama ni ya buzito. Mimi naonaka anaenda ku terrain kidogo, kutoka tu kidogo hivi anaenda ku terrain, mnyumba mote mnakuwa baridi. Mara niko najuza hivi Mungu anamhamisha bitakuwa me ni mapenzi ya Mungu, alipenda vikuwe vile, naye peke njo ataleta suluhisho. Tuna imani kama ataleta suluhisho et nous comptons beaucoup sur vous, sur vous tous. Vile mnachukuliaka kila mara, mtaendelea kutuchukulia. Mubarikiwe kabisa sana kuona mtusindikiza mwe magumu. Mungu abazidishie, abazidishie upendo, umoja iendelee kabisa sana. Na mama Devote kuhamisho yake ituletee amani, amani sana, umoja sana na upendo sana. Mama Devote, nataka kuambia iko makali iko vitu gani anaishi haya. Me tuliishi maisha mazuri. Hakuna hata siku moja nitasema kama alikuwa kunipasula kichwa, sikuonaka hata vya vile kwa. Kwenye unaenda uende mzuri. Ushafika. Ushajifikia yako. Niko na kuangalia kisu uko na furahi kwa mbali, kisu uko na tona. Na kwa furaha kisu uko na tuangalia na unafurahi sana. Uende yako mzuri, upumzike mzuri, unaenda uendelee kutuombea na shi tutazidi kutuombea. Unatutangulia tu na mwisho tutaonana. Batoto muwe nguvu, mama hatamuona, tutakuwa na kia kumsalimia hapa na kusali hapa kwenyiko na tunambakiana kuro. Tuko ba Kristu na kwa imani tunayua kama haende fasi, anaenda kwa Mungu na mwisho tutakutanana. Et on restera en communion avec elle. Ça va? Il faut rester fort. Ça va? On restera fort, on restera courageux. Maintenant, on va mettre maman en terre. Ça va? Ça va. On va devoir maintenant la mettre en terre. Et puis, on va couvrir la tombe. C'est ça, comme ça, c'est ça la vie. Et puis plus tard, nous viendrons de temps en temps ici pour nous recueillir. Accent tena.
Napiga hodi kwa babangu, na yeye anataka nyanya yoyo. Nyonyishire, nyonyishire,
Wawili wakamate kule.
Kengera Yesu, Gemera tujaze neema, tupate faraja. E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, gizani kwa mwana utuombe, e mama yetu Maria, e mama, gizani kwa mwana utuombe, dunia utuombe mama, sisi wana wako maisha hayana furaha, tujaze neema tufike. E mama yetu Maria, e mama, usituache gizani. E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwana utuombe. Na Mwokozi Yesu, amani ya uridhisho, jenga urafiki na Mwokozi Yesu, amani ya mbingu uridhisho. Tembea na yeye uwezavyo, safiri na yeye uwezavyo. Jenga Basi leo kuwa na yeye rafiki wa kweli katika mbingu, usichelewe kuwa na yeye urafiki na Mwokozi Yesu, amani ya mbinguni, urafiki na Mwokozi Yesu, amani ya mbingu.
Kisha tunaruhusu wenye watatia mfuniko hapa watie. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo.
Bani kwa mshe.
Leta kufunika s'il vous plaît. Naanza kufunika.
Pardon. Ile msalaba baba, nipatie.
Chakula sa numero yake tume yako. Numero ndio chakula nisha selection. Ngalito
E Bwana kwa mema yote unayonitendea katika maisha, nipa uzima tena ukanilinda. Kwako e Bwana Mungu wangu,
Fungulia wafundi njia.
Bwana Yesu kwa mema yote e Bwana unayonitendea katika maisha ya mwanga wangu na tena mchungaji wangu, hata napata magumu sitaogopa kitu. Shukrani, shukrani kwako e Bwana Mungu wangu, nakushukuru e Bwana, Bwana Yesu kwa mema yote e Bwana unayonitendea katika maisha yangu, wametuondolea kwa kifo cha Mwokozi, wakafa msalabani kwa ajili ya watu. Shukrani
Kwako e Bwana Mungu wangu,
na kushukuru e Bwana kwa mema yote e Bwana unayonitendea katika
Utoke karibu na hii. Nani?
Yemera Yesu yo yo, yemera Yesu, yemera Yesu yo yo, yemera Yesu.
Baba, pardon kidogo.
Nyono nishire,
Leta magrafi pale. Leta magrafi. Leta magrafi pale. Ile. Basi katia magrafi. Leta kumeshi. Tia magrafi.
Yo yo, abamana, abamana yo yo,
Ndiyo itafika. Bata pembeni. Ebe tu yahika hangi.
Seigneur Jésus, quand je regarde autour de moi, je vois ta gloire. Seigneur Jésus, je t'ai béni, comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus,
Noko sawa wote vitu vinashanja.
quand je regarde autour de moi, je vois mes frères. Seigneur Jésus, merci pour eux, comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, comment ne pas te louer?
Hata quelques membres de famille hata iko maandiko na maogopa
Comment ne pas te louer?
ndio maandiko na maogopa na nini hata kwa Bukavu ile
Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, quand je regarde autour de moi, je vois mes sœurs.
aone kama iko uoga
Seigneur Jésus, merci pour eux, comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer?
Manake basi
Comment ne pas te louer?
hata na mimi kesho
Imani, matumaini, mapendo, hayo matatu yakae ndani mwetu. Hayaoni wivu, mapendo makubwa hayaoni mapendo makubwa, mapendo makubwa hayaoni wivu.
Tikia na gari ya lift wasiniacha. Kwani nikamate picha hivi. Lift tena tachelewa.
Yepe. Mama. Wakati dada telefoni yako.
Bozi tunakuacha.
Anakawia, anakuya doctor. Ah, nilwa
Madam,
Ona watu matese. Papa sasa iko pale moja.
Bonjour mama. Mesha kufilme. Haiko kule ma?
Ma 17, 18h inakuwa nyuma sana. Ma 17h.
Eh.
Tutembea 2h mwisho. Ma 17h, 18h ni.
Sana ulivyosema na mkono wa Yesu alikuitikia.
Kamata photo.
Wema sala zetu hazifai kwa huruma na mapendo yako Malikia, we Mama Maria, utazame wana wako wa dunia, we Mama Maria, wana wako wa dunia hii wanakulilia.
Je prends ta photo ici. Sasa.
Merci sana.
Siko 35.
Aka turudie tu mara moja. Et bonne route. Asante.
Dunia, we Mama Maria, utazame wana wako wa dunia, we Mama Maria, wana wako unayonitendea
Pardon. Usikupare mfoto wangu. Ifanye bene. Ushindi.
Pia kuku
No nyuma sasa.
Ndugu, pardon kidogo.
Sogea ukupeti.
Ushindi.
Auye pata.
Mimi nishapata kama kose nyinyi ndio wamepata.
Kwa mema yote
Pardon. Pardon kidogo espace hapa.
katika maisha yangu
Mama hapa mtapatia espace.
Pardon nyuma.
Ushindi.
Oui?
ni mwanga
Turudi kidogo.
Basi watu ndio nyuma ndio hakuna. Kuna watu watoke nyuma.
tena mchungaji wangu,
Mama ni
Cherubin venez, Patrick
Excuse.
umenipenda sana ukanipa uzima tena ukanilinda.
Daemi venez.
Shukrani, shukrani kwako e Bwana Mungu wangu, na kushukuru e Bwana kwa mema yote unayonitendea.
Itu
Asante mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya